Watu wanasomea. Lakini Yanga ipo hivyo. Yanga anatoka, wewe nani anaweza kukubali mchezaji wa hela nyingi Azizi Funguo, lakini kuna muda anaanzia benchi. Lakini watu wamwachia kocha, fanya kazi yako. Wewe unajua mchezaji gani unamhitaji kwa muda gani na wakati gani.
Watu wanasema kwamba Aziz Ki anaanzia nje kutokana na kwamba pesa imewekwa nyingi, lakini kiwango chake hakifanani na pesa.
Hapana, hapana. Tukumbuke wazi. Tulitoka kwenye klabu bingwa, tumekuja kwenye shirikisho. Mechi ya kwanza kuingia kwenye makundi hapa tumetoa suluhu ya bila bila. Nadhani nitakuwa na Waarabu wale. Mtu ambaye kwa uwezo wa Mungu alotuingiza hatua ya makundi kwa uwezo wa Mungu ni nani?
Aziz Ki.
Kwa goli gani? Si ile moja la kule Uarabuni.
Ndio wanasema kwamba magoli yanaotea, sio magoli, yani magoli yake sio ya viwango kiasi kile.
Ili uwe mchezaji mkubwa lazima uamue kwenye mechi kubwa. Unajua Bernard Morrison anaonekana mchezaji mkubwa kwa sababu gani? Anaamua kwenye mechi kubwa. Mechi ya juzi umeona Bernard goli la pili, ile goli la pili hata kwenye maisha anafundisha hadi kwenye maisha kwamba kuna muda unaweza ukajaribu ukaanguka, usikate tamaa, inuka, fanya kitu. Ina maana hata Aziz Ki wanaomsema Azizi Funguo anaamua kwenye mechi kubwa.
Lakini watu wanasema kwamba Faisal kaamua mechi nyingi ambazo ni tofauti na Aziz Ki.
Hapana. Hapana. Inawezekana Faisal kacheza mechi nyingi za Yanga, lakini hakuamua mechi kubwa. Unajua kuna mechi kubwa. Sisi sasa tunazungumzia hapa tunafika fainali kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, CAF. Hatua ya makundi sisi tumeingia kwa goli la Aziz Ki kwa uwezo wa Mungu ili watu wakae wajue. Sijui umenipata sijui. Na sisi tunafika fainali kwa goli la Aziz Ki kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Sasa kama leo usikie nchi yetu sisi tumepata uhuru kwa nani? Nyerere. Sasa leo hii utasemaje?
Kwa hiyo nataka useme kwamba thamani ya Aziz Ki ni sawa na thamani ya Nyerere hapa hapa Tanzania.
Hapana. Yaani nimetoa mfano kwamba sisi kwenye nchi leo hii marais wanakuja wengi wanafanya kazi, lakini hawezi kumsahau Nyerere kwa sababu Nyerere kaujenga msingi wa nchi hii. Sisi sasa hivi hakuna ukabila, hakuna urangi, hakuna nini, hakuna nini, hakuna nini kwa sababu ya Nyerere kwa Mwenyezi Mungu.
Ndio kama Yanga ambapo ainani haimsahau Faisal.
Faisal tuwezi kumsahau kwa sababu Faisal ni mchezaji wetu. Lakini tukisema kwamba kuamua mechi kubwa, maana yake Aziz Ki kaamua mechi kubwa ambayo sisi tunafika mpaka kwenye makundi. Tuchukulie tu mfano Faisal Salum Feitoto, huu ndio ulikuwa wakati wake. Mimi ninachosikitika kwa Faisal, tukapishana na upepo mzuri. Kama unavyoona Ally Kamwe kaingia na upepo mzuri, Faisal kapishana na upepo mzuri. Maana yake watu wanafika finali jina lake likiwemo, lakini yeye mwenyewe akiwa hayupo. Umeona? Kwa watu wachache tu kumshika masikio. Ukweli niseme. Sasa kinachokuja kutokea sasa hivi Aziz Ki, kwa sababu kwa Yanga sasa hivi kwanza kuvaa medali kwa uwezo wa Mungu ni lazima. Sasa haijalishi medali gani, ya mshindi wa kwanza au mshindi wa pili, lakini kuvaa medali nini? Ambaye Faisal medali yake tutamchukulia. Sasa jukumu lake aifuate klabuni au alete jeuri yake kama watu wanavyomfunza.
Watu yeye anasema kwamba hawezi kabisa kufika klabuni tena.
Hilo sasa ni jukumu lake, lakini sisi tunahesabu ni mchezaji wetu, ni mchezaji wa klabu ya Yanga kwa sababu hajavunja mkataba.
Akihitaji kwamba muipeleke medali, mnaweza kumpelekea medali.
Yule si mwenetu. Yeye ana watu wengi wa kuwatuma. Hata si mimi Yanga hata sasa kiniita Engineer Hersi Said akiniita, bwana njoo kimwaga udugu, shika medali ya Faisal, shika nauli mpelekee. Nampelekea. Na picha nitapiga naye. Bwana ndugu yangu Faisal shika medali yake hii hapa. Kwa sababu sasa hivi amekaa ndugu yangu kwa ajili ya kupiga picha. Ili mimi nasikitika, Faisal Salum ni mtoto mdogo, lakini alikuwa kwenye club kubwa ambaye Yanga imemfanya Faisal kwa Mwenyezi Mungu kufikia sehemu. Watu wamjua Faisal Salum kwa sababu ya Yanga, kwa sababu Mungu tuseme ukweli. Sasa hata kama angeamua kuondoka, kuna njia nyingi nzuri za kuondoka. Alafu na bahati nzuri sisi tunamhitaji bado. Na mara tutaka kuondoka tukamwambia njoo mezani mwenetu, kuna kitu tukifanye. Si baya kwa mchezaji kudai kitu kuongezewa. Si baya. Mimi sema si baya, lakini uzuri wake wa jambo, uzuri wa jambo. Baba akishakwambia hivi, basi msikilize, weka nafasi inshallah. Na kama kuna mtu anamtaka aje, lakini kwa njia nzuri ndio tunachokitaka sisi. Si kwa njia anataka kutumia yeye mwenyewe. Lakini si bado sasa Faisal mtoto wetu, na pia vile vile sisi wanajangwani sio kama kwa kumsahau kwetu ndio tunamchukia, hapana, tumchukie. Lakini tumemsahau kwa sababu gani? Kwa raha faraja tunazozipata kwa klabu yetu.
Yametolewa majina yanayowania tuzo za ligi ya Tanzania, kiungo bora. Hakuna jina la Khalid Aucho. Unaliongeleaje?
Kiukweli nikisema wamekosea TFF nitakuwa nimekosea mimi zaidi kuliko wao. Kwa sababu unajua wao kuna vigezo pengine wanavitumia kwa ajili ya kuweka watu. Lakini sisi wanajangwani tumeridhishwa na kiwango cha mchezaji wetu. Tumeridhishwa cha Khalid Aucho.
Ila sijajua wao wametumia vigezo gani mpaka kuwepo. Ila tunasema kwa sisi wenyewe kwetu ni bora wana Yanga. Ona, si sababu kwa sababu hajawekwa katika zile tuzo kinyang'anyiro tukasema kwamba si bora, hapana. Sababu tunaamini pengine kuna wengine wapo wengi bora lakini hakupata nafasi ya kuwekwa. Lakini inshallah kwa sisi wana Yanga tunaridhika naye na tunajua huyu ni bora. Hatujui kwa sababu gani hakuwekwa. Kwa hiyo tunawachia TFF hilo jambo, lakini au kamati ya ligi, lakini si mbaya sana kwetu. Kwa sababu inawezekana wao wameona zaidi yetu sisi tunavyoona.
Tunamaliza naye hivyo. Ni Kimwaga Udugu anatuambia kwamba Feisal amepishana na gari la mshahara na wao wanaenda kuwa mabingwa wa kombe la shirikisho barani Afrika Tanzania. Kwa upande wako huoni kama vile anawakosea heshima baadhi ya wasemaji waliokuwa na heshima kwenye klabu ya Yanga kama Hassan Bumbuli na wengine akiwemo Haji Sunday Manara?
Siwezi kusema kawakosea heshima kwa sababu unajua mpira ni maisha pia. Ali pale yupo kwenye kutengeneza maisha. Umeona, na bahati nzuri unajua unaweza ukazaliwa kwenye familia ukakuta babako yupo kwenye msoto mkali, unaweza ukazaliwa kwenye familia ukakuta babako ana maisha mazuri. Ukahadithiwa tu kwamba baba alitoka mbali. Ali Kamwe amekuja kipindi ambacho Yanga tuseme imejikamilisha kile idara. Ina rais kijana, ina watu wanaotia pesa GSM, ina wachezaji wazuri. Kwa ina maana Ali leo kama msoto wa Yanga tuseme alikuwa anauona akiwa nje ya Yanga. Lakini faida ya Yanga Ali anakula leo akiwa yuko ndani ya Yanga. Kwa hiyo ndio maana inafikia hatua yeye anasema kwamba ana bahati kubwa kwa sababu kweli Ali amekuja kabeba kombe la ligi na atakuja kulibeba kwa sababu tushachukua ligi lakini bado kukabidhiwa, lakini pia yani kakumbana na shirikisho la CAF tena kaingia kwenye hatua ya fainali. Umeona, alafu pia kakutana na mchezaji mkubwa Mayele anatetema hali. Umeona, kwa maana kiukweli na tukichukua mpaka na FA maana tunakomba mwaka huu tunakomba vyote. Yaani hatuachi hata kombe la mdako, si hatuachi. Hata kama
Azam FC amesema kwamba hawezi kukubali sio kinyonge kwa kuachia kombe mbele ya mwananchi.
juzi baada ile fainali kumpiga Azam, kwa sababu ukiona Nabi anafanya sababu ujue mtego. Kwanza nakupa taarifa wape na wenzio kamata. Juzi wakati Nabi wakati tuliposhinda ile fainali ya Azam na Singida, ilikuwa nusu finali ile, nusu finali kumrazi, tuliposhinda nusu finali na Singida, tuliposhinda nusu finali na Singida, kiukweli Mayele aliwapa ushauri wale watu, aliwapa ushauri Azam na kuwaambia Azam wana kawaida ya kukomaa kucheza na Simba na Yanga, lakini akicheza klabu nyingine anaachia.
Ilikuwa nusu finali.
Kwa hiyo sisi tunafahamu, na Mayele aliwapa ushauri, kawaambia kabisa hilo, na maana uongozi wa Yanga nani uongozi wa Azam walijue hilo kwamba mshambuliaji mkubwa wa Afrika Mayele amewaambia, amewapa ushauri kwamba kama mnaamua kukomaa msikomae kwetu sisi, tukomaeni na kwa EF.